Karibu, karibu ndugu wangu mpendwa, ni asante tena. Ni mimi Judith Nabwire, Medical Missionary, nakuletea kipindi cha afya. Leo hii nakuletea kuganda kwa miguu ama leg cramps. Mara nyingi sana mpendwa, mahali ambapo ulipo mtu anaweza kuwa tu akiwa anatembea, unatembea tu vizuri na unakuta tu mguu imekataa, imekushika, imeganda mpaka hata wengine huwa wanaanguka chini. Hakika hii iwe inakuwa ni shida kabisa. Unapojisikia ya kuwa hakika ulikuwa tu unatembea vizuri na mara moja umeshindwa, ujue ya kuwa uko na shida katika mulo wako. That is nutritional deficiency. Ndiposa ndio ndugu mpendwa kabisa, unapoanza kuwa na shida kama hiyo, ni vizuri uwe unakula vyakula ambavyo vinatosha, ambavyo viko na vitamins vyote, madini yote, vyakula ambavyo vinatakikana kwa afya ama kwa mwili wetu. Hiyo ndiyo shida inakuwa kabisa kwa yule mtu ambayo anajikuta tu miguu inauma, ameshindwa. Na jambo lingine iwa inakuwa ni ile mzunguko wa damu, circulation of blood inakuwa na shida. Ndiposa ndio unaona ya kuwa moyo wetu unafaa uwe una pump vizuri damu katika mwili wetu. Unajua tunaposoma katika sayansi tunaona ya kuwa mwili wa mwanadamu katika moyo wake, moyo unapopiga mara nyingi unapiga damu ambayo iko oxygenated. Na hii damu kwanza iwa inaenda in the upper lips, inaenda kupitia kwa aorta, inaenda kuanzia kwa kifua ikienda juu, mikono, shingo mpaka kwa ubongo. Baada ya hapo ndio ipate tena kuteremuka ifike into the lower limbs. Kwa hivyo mapigo ya moyo usipokuwa vizuri, utaona ya kuwa mzunguko wa damu hauenendi vizuri, haufiki vizuri pale katika hasa sasa miguu yako. Utakuta ya kuwa circulation is very poor, ndio utakuta ya kuwa mara moja kabisa unasituka, unaanguka chini. Ama saa zingine strain placed on the legs by excessive weight. Watu wengi sana ambao hakika uzito wao umekuwa unazidi mwili, hakika ule uzito utakalia miguu. Na mara nyingi sana huyu mtu hakika atapata ile imbalances, haitakuwa mzuri, mwili wake hauta balance. Kwa hivyo utakuta ya kuwa unakuwa na shida ya leg cramps. Immediately unaposikia ya kuwa umekuwa na hiyo shida, ni nini kile ambacho unafaa ufanye kwa ile blood circulation? Kama miguu zako zinaenda kwa cramp, mara nyingi get up and move about. Isikukaze na ukae chini, hautasimama. Jaribu kabisa kumove about, na hata kama imekuangusha ujaribu kupiga-piga miguu zako. Uzipige-pige kama mateke mateke hivi, especially when it is circulation, ndio damu ipate kufanya nini? Ipate kuzunguka. Mara nyingi wamama, mimi nikiwa mmoja wa wamama, jambo linapotutokezea tunalia, unaanguka chini.
Sijui tunaanguka ndio tupate usaidizi, lakini msaidizi ni wewe. Wewe ndio unafaa uwe daktari wa mwili wako. Sasa ninakuambia, cramps zinapokushika mguu, tafadhali jaribu kutupatupa mateke kama ngamia, kama punda, ili damu kama hakika ndio ilikuwa haizunguki vizuri upate kuzunguka. Na kama hiyo inakufanya mara mingi sana, tunahimiza watu wakuwe na hot water bottle ambazo zinanunuliwa katika hakika maduka makubwa makubwa ama masoko. Hata siku hizi watu wanatutembezea vitu mahali ambapo tuko. Kama unakuwa na shida kama hivi, ni vizuri sana ukuwe na hot water bottle saa ile yenye unaenda kulala, unaichukua unaiwrap under the towel, alafu unaiweka unailalia. Hakika hiyo ndio itakusaidia kwa yule mtu anakuwa na cramps kwa sababu ya damu kutozunguka vizuri. Na ni vizuri kabisa. Usaidizi mwingine tunaona ya kuwa tunapokula vyakula ambavyo ni vizuri kabisa, better diet, ambao mara nyingi ni fresh fruits na vegetables, whole grains, legumes and nuts. Ninaongelea sana hizi vitu, na tunaposema ya kuwa fruits, wacha fruits ziwe fresh. Tunapoongelea mboga mboga, wacha mboga ziwe fresh. Hakika mara nyingi sana, kwa sababu sijui ya uchumi, because of economy, you will get most people when they go to buy or to purchase fruits, they usually go for those fruits that can be bought cheaply, and those fruits will have gone bad. Baba, mama, usije ukazoe eti sasa ndio uwe na fruits nyingi kwa familia yako, na yale matunda ambayo yameiva kupindukia, hayo matunda hayatakusaidia. Afadhali ukuwe na tunda fresh moja kuliko uwe na matunda 10 ambayo yame overripe. It is not good. Vegetables. Mimi ninafurahia sana tukiwa katika Afrika. Tunataka kujifunza hali ya uzunguni. We want to be like Western countries whereby they don't have time to go to purchase fresh things in the market. That's why they have got fridges. Wewe bwana Mwafrika ambao uko katika risafu ushago mashambani, unang'ang'ana kukuwa na fridge ya nini? What for? And usually every day you go to shamba. Sasa wewe bwana, kwa nini unataka kukua eti kana kwamba hauna time na tayari wewe umeenda shamba kila siku? Toka huko na mboga yako kwa mkono fresh, pika, kula, tena kesho upike fresh, kula hivyo. Hii itatusaidia katika leg cramps. Vyakula ambavyo vimekawia sana sio vizuri. Vyakula fresh ni vizuri. Na tena tunaambiwa ya kuwa ukiwa na leg cramps usiwe unakula kupitilisha, don't overeat. Hata kama tumesema ya kuwa ni vi fresh fresh, let us not overeat because you will have that overweight. Na overweight italeta pressure kwa miguu zako, and now usually utakuwa na leg cramps. Na pia ni vizuri kukuwa na madini ambayo tunaita calcium. Calcium inapatikana katika vidonge, ni vizuri kabisa, tuko nazo. Potassium pia sio mbaya. Alafu kitu cha muhimu sana, unapokuwa na leg cramps, never stand at one place for a quite long time.
Move about. We mtu ambao anatembea tembea. And I'm sure wale watu ambao wanakuwa na sedative work, mahali ambapo wanakaa eti kwa ofisi, hakika hao watu wako likely kukuwa na leg cramps kwa sababu damu yao kila wakati haizunguki vizuri. Ndiyo sababu inapofika wakati wa lunch, nyinyi wale ambao wako katika ofisi, please try to go out, upate kutembea tembea. Ninajua ya kuwa mahali ambapo mumeenda kazi ni mbali, hautatembea ufike ule, lakini jaribu kutembea. Ninatembelea watu katika kazi zao, unakuta ameingia kazi saa 2 na tena ikifika lunch time yeye anaendelea na kazi, anang'ang'ana ati amalize kazi, kazi itaisha. Eti sasa ang'ang'ana amalize ili ikifika saa ya kuondoka aondoke mara moja. Utajiletea leg cramps. It is better to move out. Shift your weight from one foot to the other. Ukiendelea kucheza chezesha vidole vyako. Keep the circulation moving. Nimewaambia vile unafaa ufanye. Take a long walk every day, relax as you do it and breathe well. Unaona hali ambayo imetufanya hatu breathe well, unafikiria una breathe well. Sana sana hizi viti ambavyo watu wamesema ya kuwa ni maendeleo, viti ambavyo ni sofa set. Watu wamekosa kujua kukaa, na ukikosa kujua kukaa vizuri hautapumua vizuri. Kwa sababu gani? Kukaa vizuri ni ku make sure ya kuwa your vertebral bone iko straight, sio kujipindapinda. Watu wengi wanapokuwa kwa sofa set wanakimbilia pale kwa kona ili ndiye apate kujiegemea mgongo. Hapo bwana, wewe unalete afya ambayo sio nzuri, ambayo hautapumua vizuri. Kupumua kuzuri na ukiketi straight, your head upright, itakuwa vizuri. Encouragement. What does our God tell us? When danger approaches, shall we seek for help from those as weak as ourselves? Tunapokuwa na shida, je, tunakimbilia mwanadamu ambaye ni mdhaifu kama sisi? Wewe shida inapokupata unakimbilia nani? Unaenda kwa mganga? Unaenda kwa mtu wa aina gani? Si huyu mganga ako as weak as you are. Sisi wote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Mbona bwana wewe ukipata shida eti wewe unakimbilia sijui mtu aenda akuombee? Hey. Si huyo mtu pia ameumbwa tu kama wewe. Kama kweli wewe unasoma Biblia na ninasoma Biblia, ule mtu anasoma Biblia, kwa nini akuombee wewe usijiombee? Wengi wameenda kwa watu wanasemwa kuombewa na walimalizia kukufia huko, hata mpaka saa hii wengine huko Shakahola hawajapatikana. Eti wameenda kutafuta watu ambao wanawaombea. So tunaambiwa ama tunauliza swali, unapopata shida unakimbilia mwanadamu ambaye ako na unyonge kama wewe? Ni nani ule ambaye anaweza kuokoa? Mungu wetu anasema njoo kwangu. Yeye amekunjua mikono yake, his arms are open wide. And utters. Anasema, anatukaribisha, come unto me all you that labor and are heavily laden. Njoo kwangu wale wote wasumbukao na wako na mizigo. Hakika anasema njooni kwangu and I'll give you rest, nitakupumzisha. Eti Mungu tu ndiye anatuambia twende kwake na zile shida zetu zote, mizigo zetu zote, badala ya sisi tupelekee mizigo mwanadamu mdhaifu kama sisi. Just imagine. And I'll give you rest. How very thankful we can be.
That we have such a wonderful heavenly Father. Tutashukuru namna gani ya kuwa tuko na Baba wetu wa ajabu ambaye anasema tukiwa na mizigo tumwendee. Ndugu mpendwa, tunashauriwa katika Biblia ya kuwa tukiwa na mizigo yetu, that is Mathayo 11:28. Matthew 11:28 anasema mupelekee, ni mupelekee shida zangu zote, atazitatua. Yeye ni Mungu, ni Baba wetu wa ajabu. Asanti sana ndugu mpendwa, ni mimi wenyu Medical Missionary Judith Nabwire.